Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ameagiza taasisi zinazosimamia masuala ya ujenzi wa miundombinu, Manispaa, Mazingira na Serikali ya Mkoa Mjini Magharibi kuwa na mwelekeo wa pamoja utakaozaa njia sahihi ya muda mrefu itakayonusuru mmong'onyoko wa ardhi katika fukwe za Zanzibar. Amesema zipo athari nyingi zilizojitokeza za uchafuzi wa mazingira katika sehemu mbalimbali za fukwe za bahari pembezoni mwa visiwa vya Unguja na Pemba, akitolea mfano maeneo ya Msuka na Mazizini ambayo kwa sasa hayako katika hali ya kuridhisha kimazingira. Balozi Seif Ali Iddi alitoa agizo hilo alipofanya ziara fupi ya kuangalia eneo la fukwe ya Mazizini ambalo limeathirika vibaya kutokana na kupanda kwa kina cha maji ya bahari na kusababisha barabara iliyopita pembezoni mwa eneo hilo kumong'onyoka. Amesema jamii imekuwa ikishuhudia uchafuzi wa mazingira unaoongezeka sehemu tofauti nchini licha ya baadhi ya maeneo kukumbwa na mabadiliko ya tabia nchi, lakini wakati mwingine husababishwa kwa makusudi na tabia za baadhi ya watu. Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar amewaeleza viongozi pamoja na wataalamu wa taasisi hizo kuelewa kwamba wao kwa mamlaka na majukumu waliopewa ndio wenye dhima ya kuhakikisha uchafuzi wa mazingira sambamba na mmong'onyoko wa ardhi unaondoka au kupungua hapa nchini.
Ukatafuta sasa tufanye nini ili athari kubwa zisitokee hapo baadaye.
Mapema Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, Ndugu Mustafa Aboud Jumbe amesema serikali kupitia wizara hiyo tayari zimeshatiliana saini mkataba na kampuni ya China inayojenga barabara ya Bububu hadi Mkokotoni kwa ajili ya ujenzi wa miradi mitatu hapa nchini. Ndugu Mustafa ameelezea Balozi Seif miradi hiyo ni pamoja na mtaro wa maji machafu wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, daraja ya Upenja kuelekea Kiwengwa, pamoja na ujenzi wa ukuta kuzuia maji ya bahari utakaolindwa na mawe makubwa pembezoni mwa fuke ya Mazizini. Amesema mradi huo wa ukuta utakwenda sambamba na bomba kupitishia maji machafu na ya mvua yanayotiririka kuingia pwani ya Mazizini ili kuzuia mmong'onyoko wa ardhi kwa mujibu wa ushauri wa wataalamu wa taasisi ya mazingira. Naye kwa upande wake mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mazingira Zanzibar ndugu Sheha Mjaja amesema kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi zinazoendelea kuathiri sehemu mbalimbali za dunia, ni vyema miradi inayoanzishwa ya kunusuru mmong'onyoko wa ardhi ikalenga kudumu kwa kipindi kirefu ili kupunguza gharama kubwa. Nikiripoti Rashida Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.